Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nikukaribishe rasmi kwa ajili ya kuzungumza nasi katika tukio hili muhimu. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nitumie nafasi hii kushukuru kituo hiki cha Koronzo Charity kwa kutambua umuhimu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, hatimaye kuja kufungua hiki kituo au kukizindua.
Alaihi wasallam.
Kwa hivyo ninawashukuru sana. Hii yaonesha kwamba wanathamini na wana ushirikiano na upendo na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Kwa hivyo endeleeni hivyo hivyo kushirikiana na baraza. Ama la pili, muda umekwenda na tuna mambo mengi, lakini tuchukue mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yapo mengi, lakini tuchukue hadithi moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuwalea mayatima yani Mtume anasema ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, yani mimi mtume wenu na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi. Akaonesha ishara ya vidole viwili kuonesha ukaribu wa mwenye kuwalea yatima na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Kwa hivyo suala hili ni zito na lina faida kubwa sana. Tunachosisitiza tu, mitandao hii nayo na tabu yake. Tunachosisitiza ni kwamba hili jukumu ni zito, linahitaji sana ushirikiano kwa mliopo hapa, kuanzia walimu na wafanyakazi katika kuwalea hawa vijana, kwa sababu mkiwalea vizuri hawa vijana na wenyewe watakuja baadaye kuwa ni watu wazuri. Kwa hivyo kama wanavyosema Waarabu, alinsanu ibnul bia, yaani mwanadamu ni mtoto wa mazingira. Mazingira yale utakayomlea ndio atakavyokuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo ni kituo hiki tunataraji watoto watalelewa katika mazingira mazuri ya Kiislamu, mazingira ya kistaarabu, pamoja na kupata elimu. Na hili ni jambo ambalo mmelifanya ni zuri. Kulea yatima kwende sambamba pamoja na kuwapa ilmu zote. Uislamu haujabagua elimu. Elimu yoyote yenye manufaa basi sisi tunatakiwa tuisome, na ndio wenzetu waliotangulia walivyofanya. Ndio maana tulikuwa na wataalamu mbalimbali. Ukiangalia historia, kulikuwa na university pale Baghdad kule Iraki, na historia sema hii ndio university ya kwanza duniani, inaitwa Darul Hikma, a house of wisdom, a house of wisdom, Darul Hikma. Hii Darul Hikma ndiyo ilikuwa university ya kwanza duniani. Wakati huo Marekani haijavumbuliwa na Ulaya ni wakati wa kiza wamelala, lakini tayari Waislamu wana university, na waliomaliza pale walisema kwa lugha ya Kiarabu, al-yaum intahaina, yani leo tumemaliza masomo yetu. Al-yaum intahaina dirasatana, leo tumemaliza masomo yetu. Kwa hivyo harakati zetu zianze Europe. Lile kundi la kwanza walikuwa sema harakati zetu zianze Europe. Kwa hivyo walipeleka ustaarabu, maendeleo Europe kutoka katika university ile. Wa kwanza alitoka pale anaitwa Sheikh, kwa sababu university ile ilisomesha watu wengi. Kuna mashekhe, kuna wataalam, kuna matabibu, kuna mafundi, yani ilikuwa imekusanya. Kwa hivyo alitoka mmoja anaitwa Sheikh Muhammad Az-Ziryab. Ziryab huyu Alikwenda nchi moja inaitwa Andalus. Andalus sasa hivi ndo Spain, mji mkuu wake unaitwa Madrid, Spain. Alikwenda na vitu vitatu, alichukua kisu, uma na kijiko. Ndio alikwenda kule Spain, alichukua vitu hivyo. Alikuwa na visu vingi tu, uma na vijiko ambavyo alivitengeneza huko katika university. Alivyofika kule, aliwakuta wazungu wanakula kwa mikono miwili kama manyani, akamba la, tumieni hivi vitu. Kwa hivyo wakaanza kutumia visu, vijiko, uma. Hii kutumia kisu katika kula na kijiko na uma si uzungu, ni Uislamu vile vile, lakini kwa kuwa tumepigwa ghazu fikri, yani si tumepigwa vita vya mawazo, kila kitu ukitumia. Sasa hivi leo ukiamua wewe nyumbani kwako wamekuja wageni, basi unawapa vitu vya visu, uma, vijiko, atumieni kwanza, watakushangaa na wewe ni shekhe. Huyu shekhe anajifanya mzungu bwana. Sio mzungu, hawa nao wamepigwa vita vya mawazo, bado wanatakiwa wakombolewe. Tumieni hivyo vitu. Mtaalamu ndio huyo anaitwa Muhammad Az-Ziryab, historia inaeleza hivyo. Kwa hivyo wenzetu walielewa hivyo taaluma nyanja zote, na mwingine alikwenda na saa alitia kwenye box inalia ta. Wazungu wakasema amekuja na jini anayepiga kelele katika box. Ndio mara ya kwanza kuona. Ni vitu vingi ukitaka kuchukulia historia ne?
Sallu ala nabi,
Mara ya kwanza kabisa duniani taa za barabarani ziliwashwa Spain kupitia kwa Waislamu.
sallu ala nabi.
Sasa hii historia hii imekatwa, wazungu leo wamekuja wameanzisha historia yao. Anakwambia alikuja mtu anaitwa Vasco da Gama. Okay, Vasco da Gama alivyokuja, je, hawakuja watu kabla yake? Sasa hiyo haizungumzwi. Sasa tunataka hawa watu kabla ya Vasco da Gama Waislamu washapita sehemu nyingi sana, unaona. Kwa hivyo turudishe historia hiyo, wenzetu walisoma. Mwingine mtu anaitwa Al-Qaffalu Shashi. Qaffal ni mtaalamu wa kufuli hizi, kufuli zilikuwa nyingi, manake walikuwa ni mtaalamu akaitwa Qaffal, anatengeneza kufuli zikaboreshwa. Kwa hivyo university ile imetoa vitu, imetoa watu wengi sana, wataalamu wengi sana katika mambo ya utabibu na wengineo. Kwa hivyo tunaamini kwamba na hawa watoto wapewe taaluma zote. Akitoka hapa tayari ni shekhe, akitoka hapa ana elimu ya ufundi, yani akitoka hapa kila kitu. Ndivyo inavyotakiwa madrasa zetu ziwe, lakini tulirudi nyuma kwa sababu ya kupigwa vita vya mawazo, kuona kwamba na hapa madrasa nako wanasomesha na ufundi wapi na wapi, kumbe hawajui kwamba hizo ni katika jumla ya taaluma. Kwa hivyo ya kusemwa ni mengi, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe hiki kituo kiendelee.
Amin.
Na risala nimeisikia, na sisi ndo kazi yetu, tunalea maeneo mengi sana. Mimi nimekubali kuwa ni mlezi,
Allah.
Takbir.
Allahu Akbar.
lakini risala nitaipeleka kwa mwenyewe mufti, ataangalia namna gani ya kukiangalia hiki kituo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe juu ya hayo. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.